Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba fanya haya matatu kama ex wako amekublock. Inawezekana kwenye maisha yako unashangaa ex wako bana amegeuka ni kizungumkuti, amegeuka ni mwiba kwenye maisha yako, anazidi kutesa moyo wako, wewe acha tu. Maisha yako yamezidi kukata tamaa, maisha yako yamezidi kuwa ni mwiba, yaani maisha yako yamezidi kuwa ni mambo rukuki, yamekuwa ni kizungumkuti. Lakini leo nataka nikwambie, haijalishi ex wako amekublock, lakini ukifanya haya matatu atakuwa ni block na hakika hakika utarudi kwenye maisha yake. Kitu cha kwanza, ielewe sababu kwa nini amekublock. Kumbuka, hauwezi ukatatua tatizo lolote hapa duniani bila kujua chanzo cha tatizo. Huwezi ukavamia kutatua tatizo bila kujua ni chanzo gani. Inawezekana amekublock kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unamsumbua kila wakati. Inawezekana amekublock kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unambembeleza kila wakati. Inawezekana amekublock kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unalia, unaonesha hali fulani ya kukata tamaa. Yaani umekuwa ni mtu ambaye ni kama umeshuka thamani. Kumbuka, hakuna mwanadamu yeyote anatamani awe na mtu karibu ambaye ameshuka thamani, hajithamini, amepoteza mwelekeo. Sasa kwa sababu ya hivi vitendo vya kujidhalilisha, ndo huenda ameamua kubloki kwa sababu ameona ni kama mzigo na mwiba kwenye maisha yake. Lakini cha pili ni usitume message za kisasi kwenye mitandao ya kijamii. Huenda amekublock kwa sababu baada ya kuachana umeanza kutuma vijembe, umeanza kutuma mambo ya ajabu. Inawezekana umeanza kutuma picha za ajabu ambazo zinaonyesha kama hali fulani ya kejeli, hali fulani ya maumivu, hali fulani ya kuzidi kumuumiza zaidi. Sasa ndio maana amekublock ili asipate taarifa zozote juu yako na aanze kuponya maumivu ya mapenzi. Lakini ili arudi sasa, acha hivyo vitu, hii itakuwa ni faida kwako. Lakini cha tatu ni usitumie message au usitume message wala kupiga simu kwake kila wakati. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila wakati ni message, yani muda haupiti, saa haipiti, unashangaa kwa siku message 20, message 5, message 10. Hii ni hatari sana kwamba unatuma message haijajibiwa alafu unaongeza nyingine. Kanuni iko hivi kwamba unapotuma message hakikisha inajibiwa ndo unatuma nyingine. Lakini ukiwa ni mtu ambaye umetuma message leo haijajibiwa, ukatuma nyingine hapo hapo, ni hatari sana. It's better ili uweze kutengeneza mfumo mzuri wa kutuma message, tuma leo message, ukiona haijajibiwa at least ipite siku 2 au siku moja au kesho usiku au asubuhi, tuma nyingine. Ukiona umetuma mfululizo mara tatu hazijibiwi, kwa siku tatu hizo hazijibiwi, it's better acha. Jua huyo ex wako hayuko tayari kwa namna yote kuwasiliana na wewe. Anachokihitaji ni uhuru binafsi, anachokihitaji ni moyo wa kutulia, anachokihitaji na apate namna ya kumove na kuondokana na maumivu. Unapozidi kumsumbua, ina maana unamtengenezea hali fulani ya kuzidi kuchukia, ya kuzidi kuona ni kama mtu ambaye umekuja kuwa ni mwiba, kuwa ni msumbufu na kuwa mtu wa kumnyima uhuru hapa duniani. Watu hapa duniani wanataka wao uhuru, wafanikiwe, waishi maisha ya starehe, ya burudani na furaha. Sasa ukiwa ni mtu ambaye sawa umeachwa lakini ukawa ni msumbufu, ina maana ni sawa unaongeza matatizo, unaongeza kikwazo kwenye maisha yake, na hapo atatafuta kublock. Sasa ili usimtengenezee hayo mazingira, ili utengeneze mazingira mazuri ya kuzidi kukukumbuka na wenda aje akufungulie na mzidi kufanikiwa na kuishi wote, basi tengeneza mazingira ya focus na maisha yako, kuwa huru, usimsumbue kwa namna yoyote, endelea na maisha yako. Hichi kitamtengenezea mawazo ya kutosinzia, kutolala wala kutofanya jambo lolote mpaka ataanza yeye mwenyewe kutafuta na atakurudisha kwenye maisha yake. Asante sana. Naitwa Kocha Johannes John. Usisahau kusubscribe. Nawapenda sana. Asante.